Karibu mwanamichezo mwenzangu, ni kusomea habari ambazo zinahusu michezo na zimeandikwa kwenye kurasa za magazeti leo siku ya Jumamosi ya tarehe 26 ya mwezi wa 3 2022. Jina langu mimi ni Captain wa benchi la ufundi, niite Mr. Kibaoni, ndiye ambaye nitakusomea vichwa vya habari vyote ambavyo vinahusu habari za michezo kwenye magazeti ambayo huandika habari hizo leo. Na bila kupoteza wakati, nianze kulisoma gazeti la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Lenyewe linaandika Pablo ole wake aliyekesha, mastaa kufanyiwa ukaguzi mzito. Ole wake aliyekesha, mastaa kufanyiwa ukaguzi mzito. Pablo anawapa ole mastaa wake wa Simba kuhusiana na ile likizo ambayo aliwapa ama mapumziko mafupi ambayo aliwapa wachezaji wake kwa muda kurejea kambini. Sasa ametoa ole wake aliyekesha. Naonekana kuna vipimo ambavyo vitafanyika kubaini hilo. Lakini pia ipo habari inasema miujiza ya jezi ya Mayele. Ni miujiza hipi hiyo? Mwenyewe hapa pichani anaonekana akiwa kwenye kicheko, lakini Simba hawaitaki, watoa sababu. Simba hawaitaki wakina nani hao? Katika gazeti hili utafahamu. Lakini Edo Kimwembe na mpapaso wa Masau ndani. Kwenye gazeti hili utapata uchambuzi wa Edo pamoja na Masau. Lakini huyu hapa Ten Hag anayesakwa na Manchester United. Saido arudi na mkwara. Mkwara gani? Katika gazeti hili utafahamu habari zote za kimichezo leo. Nikiliacha nalikamata gazeti la Champion Jumamosi ya leo linaandika striker Morocco kumwaga wino Yanga. Striker Morocco kumwaga wino Yanga, alikuwa mfungaji bora DRC Congo, ni pacha wa Mayele. Yanga wanazidi kukua kwenye tetesi za kuinasa saini ya striker huyu Morocco. Lakini pia ipo habari inasema Waarabu tunamchomoa Sako Simba, wakoshwa na uwezo wake, wa mtengea dau kubwa. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa zaidi. Mayele na Aucho wa mpa Nabi jeuri ya ubingwa Yanga. Pablo kushusha majembe haya matatu Simba. Ni majembe yapi hayo? Kwenye gazeti hili utayafahamu ukinunua nakala yako. Na Morrison Wawa wawekwa mtegoni Simba, lakini Italy yatolewa machozi. Ni katika mashindano yale ya kufuzu kuingia kwenye kombe la dunia. Italy wametolewa machozi. Nikiliacha gazeti hili nahitimisha hivyo kurasa za magazeti ambazo andika habari zake za michezo na burudani. Hii ni Mandai TV, sehemu ambapo unapata habari, maelezo na matukio kwa wakati zaidi.
Subscribe ili upate taarifa zetu kila wakati.
Kama bado haujaungana nasi, basi jiunge na familia hii yenye watu zaidi ya 40,000 kwa kubonyeza neno subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utapata taarifa zetu na notification kila ambapo tunatuma taarifa. Jina langu mimi ni Captain wa benchi la ufundi. Asante kwa kuwa nami.